Eneo ni Pongwe Msungura, Msata, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Karibu katika hafla ya kufunga zoezi la medani ambalo litafungwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hafla hii ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuasisiwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo karibu kutazama matukio yote ambayo yatajiri hapa. Mimi naitwa Florian Rutahiwa. Karibu.
Yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi.
Mizinga hiyo inapigwa umbali wa kilomita 5, ni umbali zaidi ya.
Nimefurahi sana pia kwa mpangilio mzuri wa zoezi na namna ngome ya adui ilivyoweza kushambuliwa kupitia shambulizi la kunuia la mchana. Zoezi letu limefana sana. Nilikuwa naangalia, nisipoona natumia kile kiona mbali, naona vijana wanavyosonga. Nimeona mpangilio wa kutanguliza mizinga mikali, mizinga ya kawaida, vifaru, alafu wapiganaji nyuma. Nimefurahi sana. Nilikuwa nanong'ona na waziri wa ulinzi wakati vitu vinanguruma, ananiambia huogopi mheshimiwa? Nikamwambia naona fahari kubwa sana, kubwa sana. Nilikuwa nasikia raha sana, na nilikuwa nimewatoa pale, nimewapeleka kwenye maeneo ya vita. Kana muuliza CDF, hawa wakifika DRC wanakuwa hivi hivi, akasema kuliko hivi. Nikajisikia fahari sana. Kwa hiyo vijana wangu wapiganaji, mmenifurahisha sana, na nimeelewa CDF akija na kilio cha kununua vifaa, sasa nimeelewa CDF. Alikuwa akija naangalia listi yangu ya miradi ya maendeleo kwanza, tunawaambia CDF tu, unaona nilivyoshikwa, lakini sasa CDF nimekuelewa sana, na nadhani ndio maana umenitaka nije nione mwenyewe. Ndugu zangu maafisa na wapiganaji, zoezi hili limefanywa na maafisa na askari wa jinsia zote. Nilikuwa nasikia visauti vikali, nauliza CDF kuna wanawake? Anaambia ndio wako kule uwanja wa medani. Nikasema ndio, sawa sawa, jeshi letu, kwamba halibagui nani aingie uwanja wa medani nani asiingie, wote wamefanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo hapo nataka nitoe pongezi au hongera kwa jeshi, lakini niseme kidogo na askari wa kike walioingia kwenye uwanja wa medani kwamba nyinyi sio wanawake, nyinyi ni askari. Mnakuwa wanawake mkivua magwanda, mkivua magwanda nje ya jeshi nyinyi ni wanawake, lakini tukivaa magwanda na tukiwa ndani ya uwanja wa jeshi sisi ni askari. Mmenifurahisha sana mlichokifanya. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa zoezi la medani la miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania sasa limehitimishwa rasmi leo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu hapa Msata. Mungu ibariki Jeshi la Wananchi Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania.
Aidha, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda amesema kwa kipindi cha miaka 60 tangu kuasisiwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yapo mafanikio makubwa yatokanayo na juhudi katika kutimiza majukumu yake.
Tangu wakati huo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limefanikiwa kutimiza majukumu yake ya msingi na yale ya ziada, lakini pia limeweza kutimiza majukumu mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Mafanikio hayo yametokana na kulijenga jeshi letu katika misingi ya kizalendo na lenye wanajeshi wanaoishi kwa kufuata mambo makuu manne ya mwanajeshi ambayo ni nidhamu, utii, uhodari na unyenyekevu, uaminifu. Ni kwa hili Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tutaendelea kusimamia misingi ya kuundwa kwa jeshi letu ili kuendelea kuwa na jeshi bora linaloheshimika ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Na katika kutekeleza hili, wale ambao watashindwa kuendana na kasi na malengo tutaweka pembeni, ikiwa ni pamoja na kuchukuliwa hatua stahiki za kinidhamu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tunayosherehekea si michache. Hivyo tuliona isipite hivi hivi, na tulipowasilisha mpango wetu wa namna ambavyo tungependa tuiadhimishe, ulitunga mkono. Tulianza shamra shamra za maadhimisho kwa utolewaji huduma za afya bure kwa wananchi pale ambapo jeshi rafiki la nchi ya China lilileta meli ya matibabu katika bandari ya Dar es Salaam kwa siku 7. Kisha tukafanya mashindano ya michezo ijulikanayo kama CDF Cup ambayo ilikwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kisha likafanyika zoezi la ushirikiano kati ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Ukombozi la China, ambapo sehemu ya kwanza ya zoezi lilifanyika katika mikoa ya Mwambao wa Pwani na Bahari ya Hindi, na sehemu ya pili ilifanyika katika eneo la mafunzo la chuo chetu cha Comprehensive Training Center, yani CTC Mapinga.
Hafla hiyo pia imehudhuriwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax, Katibu Mkuu Dr. Faraji Mnyepe, wanadhimu wakuu, wakuu wa kamandi, wakuu wa matawi, mabalozi, maafisa wakuu wadogo, maafisa wateule, askari vijana na waandishi wa habari.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, zoezi limehitimishwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amelipongeza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa namna ambavyo limeendelea kuwa imara katika kutekeleza majukumu yake. Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaondoka katika eneo hili, anaendelea na ratiba zingine. Kukamilika kwa zoezi hili kunalipa fursa JWTZ sasa kuelekeza nguvu zake katika kuanza katika gwaride maalum ambalo litaonyesha pamoja na vifaa na zana mbalimbali za kijeshi ambazo zitaonyeshwa siku hiyo tarehe 1 Septemba 2024 ambayo ndio siku ya kilele. Lakini pili, zoezi la mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi ambayo yanaendelea pale Msasani jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa Pongwe Msungura Msata, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, mimi sina la ziada. Naitwa Florian Rutahiwa, mpiga picha ni Sergeant Paul Misana. Endelea kufuatilia SUMAJKT TV kwa matukio mbalimbali. Uwe na wakati mwema.